Karibu katika habari kimataifa. Mkaguzi wa hesabu za serikali nchini Somalia, Nur Farah Jimale, amefutwa kazi baada tu ya mlinzi wake kumpiga risasi na kumuua waziri mwenzake kijana Abasi Abdullahi Siraji. Na wabunge wa chama cha Republican nchini Marekani wamefanikiwa kupitisha mswada unaondoa na kubadilisha mpango wa bima ya afya ulioanzishwa na Barack Obama. Kwa taarifa zaidi, karibu.
Mkaguzi wa hesabu za serikali nchini Somalia ambaye mlinzi wake alimpiga risasi na kumuua waziri mwenzake kimakosa amefutwa kazi. Waziri Abbas Abdullahi Siraji ambaye ni mbunge mdogo zaidi nchini Somalia alipigwa risasi karibu na ikulu ya rais siku ya Jumatano baada ya walinzi kudhania kimakosa kwamba alikuwa mlipuaji wa kujitoa muhanga. Mkaguzi huyo Nur Farah Jimale amekataa kuondoka ofisini akisema hatua hiyo ni lazima ipitishwe na bunge. Nchini Marekani, wabunge wa chama cha Republican nchini humo wamefanikiwa kupitisha muswada unaoondoa na kubadilisha mpango wa bima ya afya ya Obamacare iliyoanzishwa na rais wa zamani Barack Obama. Muswada huo ulipita baada ya wabunge wa Republican kufanikiwa kupata kura 217 dhidi ya 213, hatua ambayo inaonekana ni ushindi kwa Rais Donald Trump ambaye kwa muda mrefu amekuwa akipinga bima hiyo. Na Umoja wa Ulaya umeweka wazi kwamba unatarajia kuona ushindi wa kinyang'anyiro cha urais nchini Ufaransa unakwenda kwa Emmanuel Macron kutokana na hofu ya kitisho kinachosababishwa na mgombea anayepambana na Macron kuelekea umoja huo. Marine Le Pen anaupinga Umoja wa Ulaya na maafisa kadhaa waandamizi wa umoja huo wa Ulaya wakiongozwa na rais wa halmashauri ya umoja huo Jean-Claude Juncker wamevunja miiko yao ya kawaida katika chombo hicho ya kutoingilia kati chaguzi za ndani ya mataifa na kuzungumzia wazi kumuunga mkono mwanasiasa huyo.